Ndugu zangu wageni waalikwa, kwanza nichukue nafasi hii na mimi kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uzima na leo hii kukutana katika tukio hili kubwa kwa ajili ya kuzindua Chama cha Waokaji Tanzania. Kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Daktari Ashatu Kijaji, nichukue nafasi hii pia kuwashukuru kwa kunikaribisha. Kwa kweli ni heshima kwangu kuzindua chama hiki ambacho ni muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Kama alivyosema mshereheshaji wetu, nchi nyingi au serikali nyingi aidha zilipata aibu ama serikali zenyewe kupinduliwa kwa sababu ya kukosa mkate. Sasa umoja wenu naamini utaenda kuisaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 na serikali zijazo ziweze kuongoza vizuri wa Tanzania, kwa sababu wakishiba watafanya kazi vizuri, watafikiria vizuri, kwa hawatakuwa na muda wa kuenda kuandamana kwa ajili ya kuwapindua au kufanya mapinduzi kwa serikali iliyoko. Nawashukuru sana kwa uamuzi wenu huu mkubwa. Nipende kuwapongeza sana Umoja wa Waokaji Tanzania TBA kwa kushirikiana na TanTrade pamoja na wadau wote wa tasnia ya uokaji kwa maandalizi mazuri mliyofanya ili kuhakikisha tukio hili ambalo wengi wamesema hapa lilitafutwa au limengojewa kwa muda mrefu na hatimaye leo imewezekana. Hongereni sana. Kipekee nitumie nafasi hii kuipongeza Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara kama nilivyosema TanTrade kwa kushirikiana na wadau wengine kutoka sekta za umma na binafsi kuhakikisha biashara zinaendelezwa na kukuzwa nchini na kufanikiwa kuundwa kwa chama hiki cha Waokaji Tanzania. Uzinduzi huu ni mahususi ili kutoa fursa kwa wafanyabiashara wa bidhaa za uokaji pamoja na tasnia wezeshi kutangaza na kuonesha huduma na bidhaa mnazozitoa. Sambamba na hilo, uzinduzi huu pia utakuwa na faida nyingi kwa wanachama, watumiaji wa bidhaa, lakini na sisi serikali ambao tuna wajibu wa kuhakikisha ninyi wafanyabiashara au sekta binafsi inaendelea ili kutoa mchango uliokusudiwa katika nchi yetu. Kwanza, itawasaidia kutambulika rasmi umoja wenu kwa maana ya Umoja wa Waokaji Tanzania na wanachama wake. Lakini pili, mtapata fursa ya kujifunza uzalishaji bora wa bidhaa zitakazokidhi mahitaji na viwango vya masoko, si ya ndani tu, lakini pia na masoko ya nje. Lakini tatu, mtaweza kujifunza lakini pia kupata teknolojia mpya nzuri, lakini tutaongeza ubunifu wa uzalishaji na utengenezaji wa bidhaa za uokaji. Nne, naamini washiriki mtaweza kujumuika pamoja ili kuweza kubadilishana mawazo katika kuimarisha kwanza uhusiano, lakini wazungu wanasema networking, lakini pia kuimarisha ubora wa kujifunza kutoka kwa mwingine, ubora wa bidhaa mnazozalisha. Lakini tano, naamini itatoa fursa kwa ajili ya kupata wabia wa kushirikiana nanyi kwenye biashara na wanaoweza kushirikiana nanyi katika kuwekeza ili kufikia malengo mliojiwekea katika tasnia ya uokaji. Lakini pia naamini wazalishaji wa bidhaa hii mtaweza kukutana na taasisi na mamlaka mbalimbali za serikali kwa ajili ya kupata utatuzi wa changamoto nyingi ambazo zinawakabili, kama ambavyo mwenyekiti wetu alisema hapa na wengine waliotangulia wamesema. Tunaamini kama Waswahili wanavyosema, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo kupitia chama hiki tunaamini mnaweza sasa kuwa na nafasi nzuri ya kujenga hoja na kuziwasilisha serikalini, ili sisi kama serikali kupitia taasisi zinazowahudumia ziweze kuwahudumia kwa ufasaha na weledi zaidi, Kuliko ambavyo zingeweza kuwahudumia au tungeweza kuwahudumia mkiwa mtu mmoja mmoja. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, nchi yetu ina fursa kubwa ya uzalishaji wa bidhaa mbalimbali za uokaji kama vile mikate, keki na bidhaa nyingine. Bidhaa hizi pia zina wigo mpana wa masoko, si ya ndani tu kama nilivyosema, bali hata nje ya nchi. Hata hivyo, mchango wake katika uchumi wa Tanzania bado ni mdogo ukilinganisha na bidhaa nyingine. Na kama alivyosema mwenyekiti hapa, labda ni kwa sababu ya mazoea, lakini pia kwa sababu hatujatangaza vizuri kwamba dunia ya sasa si wengi walaji wa vyakula vile vya kizamani, ugali, viazi na kadhalika. Vijana wengi sasa wanakula vyakula hivi vingine vizuri vya kisasa kama mikate na kadhalika, ambayo sasa ndio muda wenyewe. Na hapa tunapozindua chama chetu, naamini mnajua hilo kwamba mnayo fursa kubwa kwa ulimwengu wa sasa katika bidhaa hizi. Hivyo basi, kupitia umoja huu, naamini waokaji wengi zaidi mtajitahidi kurasimisha biashara zenu ili kuonesha kuwa tasnia hii ina matarajio makubwa huko mbeleni, lakini pia mkijua kwamba itakuwa kwa haraka zaidi mkiwa mmerasimisha, na hiyo itawasaidia kukamata soko hili kubwa ambalo tunalo katika nchi yetu. Lakini kama unavyojua, sisi tuko kwenye umoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia tuko kwenye Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi Kusini mwa Afrika SADC, lakini zaidi sasa Watanzania tumesharidhia itifaki ya kuwa wanachama katika eneo huru la biashara la Afrika.
Kwa SIDO. SIDO amekuwa mlezi wa uokaji na yeye ndio anayetoa training ambayo inaweza kukupa wewe kibali kupata nembo ya ubora TBS. Na kwa wale wanachama nadhani wataona ambao tumewashughulikia kupata nembo ya ubora, tulikuwa tukiwasumbua sana SIDO kwamba tunaomba barua ya kupitisha jengo, na tumeweka mkakati kwa sababu mkurugenzi yupo, jinsi ya kuweza kuweka home bakers formal. TBS wameomba sisi muwe na sehemu, tusichanganye jiko la nyumbani na jiko la biashara. Sasa kwa sababu sisi ni wadogo, tumeiomba SIDO tupelekee TBS. Wanaomba wawe na chumba kimoja ambacho wakipitishe kama ndio sehemu yao ya kuoka. Tunaamini beka wa leo ndio atakayekuwa beka mkubwa wa kesho. Tunapenda kwa kipekee pia kuishukuru taasisi ya Tanzania TBS kwa kuweza kushirikiana na sisi, japokuwa changamoto ni nyingi, lakini wameahidi kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri yuko hapa, tutaangalia utaratibu ambao utapelekea kuto kusumbuliwa kupata nembo ya ubora, na tutamwomba Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba Tanzania Bakers Association watu wengi hawafahamu standard. Mmetunga standard ziko kwenu, lakini pia tunauziwa. Tunaomba tupewe bure standard kwa sababu tunaamini kuna bakers wengine wanalipa hizo subscription. Basi watu wa bakers wadogo tupewe elimu, wapewe standard inatakiwaje, ili waweze kuambiwa kwa nini umevunja sheria wakati anajua kitu gani serikali inataka. Lakini tusiende kumshutumu mtu kavunja sheria wakati hata sheria yenyewe haijui.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu, IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.